Bweni hili inajengwa hapa nyuma yangu ni bweni ya ghorofa 7 ambayo itaweza kuchukua watoto 800 wataweza kulala hapa, na itagharimu serikali zaidi ya milioni 230. Kwa hivyo ni mradi mkubwa na ni mradi utaleta ajira kubwa sana. Kwa hivyo ni shukrani sana kwa serikali inayoongozwa na Dr. William Samoei Ruto kwa sababu alionelea umuhimu kuweka uzito masomo ya kiufundi ndio watoto wetu waweze kupata ajira na vile vile kujiajiri, kwa sababu kama uko na ujuzi unaweza jiajiri. Kulikuwa na changamoto kwa sababu eneo bunge la Ruiru kama unajua ni pana sana, liko na wodi 8 na kuna watoto wanasoma hapa kutoka eneo kama Mwihoko, kama Githurai, Gitothua huko mwisho mwisho wa eneo bunge hili ambalo liko na sub county mbili, Githurai sub county na Ruiru sub county, na fare ya kuja hapa imekuwa gharama kubwa sana kwa wazazi, na ndio tukaonelea ndio watoto wetu waweze kusoma mfululizo bila changamoto. Tulete bweni karibu na wao, watoto wanasoma na wanasoma kwa shule hii na wanakaa kwa shule hii, na vile vile nidhamu itaongezeka kwa sababu shule iko na utaratibu wake wa kuishi.
Kuna wanafunzi wametoka Coast, wengine wametoka Nyanza, ni wengi sana, lakini wamekuwa housed around here. Kwa hivyo hii mradi itasaidia sana ili wanafunzi wakae hapa, na ni wengi wamekuja hata kutoka hapa Githurai ama kutoka Mwihoko, wanakuja wakiona pahali wako, unajua ni ndani kiasi, wanaona hawezi tembea ama hawezi pata namna ya kukuja hapa, wanakosa kuja. Kwa hivyo hii mradi itasaidia sana hapa hata kufunza wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wale tuko na wao wanafanya building technology, electrical, watapata nafasi ya kuwa attached hapa.
Kusema ukweli, wanafunzi wataongezeka kwa haraka sana juu sasa hawatakuwa wanaenda mbali ati kulala na huko nje, na security itakuwa bado tight, then biashara itakuwa imenoga sana juu kaa ukiangalia huku kuko chini. Sasa tutakuwa Kamakis number 2, ile ikuwe number 1 ya bypass ikuwe number 2 juu ya hii shule. Mheshimiwa, ubarikiwe sana na tunashukuru sana.
Muriega na no muhaka ndigie kinya kahinya ga gwitia mutumia iri leo. Kuna wakati nyinyi wananchi roho yake ilikerwa afurahi. Hakuna kitu ninapeana, lakini roho yako itaridhika. Roho haijaridhika kama hangekuja akuta watu wengi natia ngazi irushwe mradi J makofi hapo, si ninajua mimi nataka contractor akuja hapa kuja hapa ka contractor. Kazi ya mjengo ya mikono na mafundi patieni wazazi wa
Dani, bara tũranjia rĩ?
January Huduma Center yambĩrĩrie.
Thutha.
Ani mawĩra mau maratũrutithia ti mega. Ĩ no kũrĩa nĩ twang'ang'ana.
Sasa mi ndio naendea watoto ni wadraw bado.